Tukubali kuwa Penina, tukubali kuwa Ana. Ana alikuwa ni mama mnyenyekevu, licha zaidi ya yote anatupiwa mawe, lakini Ana anajikaza, anasema mimi nitafanya, huyu ni mume wangu, huyu ni baba yangu Yesu. Hakuweza kutupiliwa chochote kile, na akasema hili jiwe limekuwa nzito sana, mimi sitaweza kufanya jambo lile. Lile jiwe alikuwa anatupiwa na Penina, na lile jiwe ndiyo alikuwa analichukua analijengea imani yake. Lile jiwe alikuwa anatupiwa cheche ya maneno, ndio jiwe iliweza kusimamisha, na Penina akasimama kwa zile miaka alizokuwa nayo, akichekelewa, wakimuita tasa, akakamta hakuna mahali anaenda, ile madhabahu hakuna kitu ambacho anachofanya. Lakini huyu Ana Mungu alimbariki, akampatia mtoto wake mwema ambaye ni Samueli. Leo tunamsoma ndani ya maandiko. Ukiangalia Wapenina wako wapi? Hawako. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mpendwa, mtu wa Mungu, unapolichukulia neno na ujasiri jinsi vile maandiko yanavyosema, basi utasonga mbele na maisha yako yatabadilika. Utaona maisha yako kijana ukifunguliwa, utaona maisha yako kijana ukipanuliwa mipaka zako. Hakuna wakati utakata tamaa ndani ya wokovu. Hakuna wakati utajiuliza ni kwa nini niliokoka, ni kwa nini mimi nilisimama. Mungu ana kusudi na sababu. Wewe Samueli wa leo uinuliwe, wewe Samueli wa leo ufunguliwe. Tumepatikana hapa sisi ni Samueli. Unapoangalia yule Ana ambaye ni mtumishi wa Mungu, alimwahidi Mungu ya kwamba utakaponibariki na mtoto nitamtoa sadaka katika madhabahuni pako, atakutumikia. Leo sisi tulijiamulia na tukasema wacha tuwe dhabihu, wacha tuwe Samueli katika nyumba ya Mungu. Sema amen. Kwa hivyo tusimame na ujasiri pasipokuwa na uoga wowote. Haleluya. Na mahali pale ndipo baraka za Mungu zinapatikana. Lakini katika jaribu ndogo na unasema sitasonga mbele. Katika mambo mazito unasema mimi siwezi. Haleluya. Haleluya. Napoangalia kuna Penina wamesimama. Ingelikuwa labda ni mama Florence angesema mimi siwezi. Niliondokewa na mpenzi wangu, niliondokewa na mtoto, wacha mimi nikae. Wamenisema. Ungeangalia mzee wetu mahali hapa Gisana, angesema wamenionda, wamenifanyia, wacha mimi nikae. Kuna mtoto mdogo mahali pale anaitwa Mary Wanyonyi. Angelikuwa kama wewe jinsi vile ulivyo, kama wewe Penina, angesema wacha mimi nikae. Lakini aliangalia Ana, alisimama na ujasiri. Hana wako mahali hapa wale wamesimama. Na wacheni tukasimame katika neno la Mungu. Maana neno la Mungu ni chemecheme, linapoingia ndani yako haliwezi likatoka kamwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame katika ukuu wa Mungu na Mungu atatubariki sana. Hayo mahubiri yamekuwa mazuri sana. Mchungaji Eunice tumepokea na najua kwamba tumebarikiwa na tutafunguliwa. Kitabu ni kitabu cha Revelation, kitabu cha Ufunuo. Nani anabisha? Yesu anabisha. Atakayesikia sauti yake na kufungua atakaa pamoja naye na atakula pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Hajasema ya kwamba watakayefungua milango yao nitawaua, nitawafanyia hivi, nitawakataa, mbali nitawafungulia mlango, nitakaa nao na nitakula nao. Bwana Yesu apewe sifa. Ni jambo ambalo ni mzuri Mkristo, wakati unapofungua moyo wako na kumwandalia huyu Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, wewe utakula naye, mema yote unayohitaji utapata kwa Mungu, furaha yote unayotaka utapata kwa Mungu, amani unayotaka utapata kwa Mungu, maana ulisikia sauti na kaukabisha na kafungua na ukamkaribisha nyumbani mwako. Sema amen. Ulipokaribisha Yesu kwa moyo wako, jua ya kwamba majaribu yako na vitu vidogo viko, ni wewe kusimama na kusikia matakwa ya Mungu. Mungu anahitaji nini ndani ya maisha yako? Maana tujaona mahali pale walipokea mabaya, mbali walilia wakapata Shida, mbali walipata furaha kwa Mungu. Sema amen. Hallelujah. Kwa nini sijabarikiwa? Wewe ulibisha aje? Mchungaji ulibisha ungianga nyumba ya Mungu na makambuti? Hapana. Sema amen. Makambuti ni ya matanga na matope, sio kwa nyumba ya Mungu. Sema amen. Bwana Yesu apewe. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ya Mungu si ya magambuti. Haleluya. Basi alibisha mlangoni na akafunguliwa. Na wewe unapobisha neno la Mungu, ukimwambia Bwana ninahitaji, ambaye ni nguzo wako, ambaye ni furaha yako, fungua mlango Bwana ingie, fungua Bwana kae ndani yako, fungua Bwana semezane na wewe, fungua ukule na Jehova ndani ya hitaji lako afungue, ndani ya ugumu afungue, katika zile minyororo akate, katika mahangaiko ataondoa, katika laana ataondoa, katika mateso ataondoa, maana ulimkaribisha Jehova. Haleluya. Sema amen. Wakati nilipobisha nikamwambia Mungu, nataka niingie kwako, na nisiingie tu na kimguu kimoja, niingie tu full dose. Sema amen. Na nikamwambia Mungu, sitataka kuangalia nyuma, iwe ni mbaya, iwe ni mzuri, iwe ni nini, mimi nazidi kusonga tu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu wa Mungu uliye mahali hapa, wakati wa tunabisha na Mungu kusikia sauti zetu, tusione Mungu aya. Wacha kusema nimeomba sana, wacha kusema nimekesha sana, usije ukasema nimefunga sana. Wewe endelea kusonga. Ambia Mungu nahitaji kukaa ndani yako, maana atakapokaa na wewe na kukula na wewe atafungua maneno mengi ndani mwako. Zile baraka unazohitaji Mungu atakupea. Tunabisha, tunaingia, haujakaa tayari umeanza kunung'unika. Nimeenda nikakaa, alisema atakula na mimi, sijaona akileta chakula. Alisema atatembea na mimi, sijaona akileta gari. Alisema atakula na mimi, sijaona watoto wangu wamefanikiwa. Alisema atakula na mimi, nimeongoja kufunguliwa, sijaona. Oh my brother, my sister, lalai bisha, alafu ingie, ngoja sauti yake Bwana. Sema amen. Na ndio tukirudi kwa Hosea, anasema watu wangu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sema amen. Basi Yohana Mtakatifu mtumishi wa Mungu alisikia sauti hii ikinena alipoingia kwa Mungu, alipata kuona neema ya nchi. Sema amen. Tumsongelee Mungu tupate kufunguliwa. Shida ambazo wengine tunapitia ni shida ndogo, hatutataka kuingia ndani. Unataka kuangalia, tangu niliingia, fulani aliolewa juzi, amezaa watoto 5, sijazaa. Fulani aliingia jana, alipata ndoa, sijapata ndoa. Mundu yabola mulyumba nabola, oh, ujiulize, ujiulize, ujiulize sasa, ujiulize, ujiulize, ujiulize sasa. Jiulize kwako, ulibisha sauti ukaisikia, ukaingia ndani, akakukaribisha, akakwambia mwanangu, karibu, nitakula nawe, nitakaa nawe. Leo umekataa kukaa na Mungu, umekaa na marafiki. Umekataa kukaa na Mungu, unakaa na watu wasiye kujenga katika msingi, msingi wa kubomolewa.
Kama jinsi Ana alibomoa maisha ya Ana, jinsi Penina alibomoa maisha ya Ana, hakutaka Ana wakae pamoja. Alitaka ya kwamba Ana maisha yake iharibike, ili aondoke kwa ile ndoa, abaki peke yake wala. Mungu akamwambia Ana, nitakuaibishia huyu mtesi wako, nitasimama nawe na nitakupa kile unachotaka. Na ndio maana kwamba Mswahili akasema mvumilivu hula mbivu, kwa kuvumilia kwake. Mkristo mwana wa Mungu hakuja kwetu tu kwa ajili jinsi vile tulivyo. Jinsi unavyopitia Mungu anajua. Yale mateso uliyo nayo Mungu anajua. Ni ila wewe usikubali kuwa Penina. Nimeona maisha Penina wengi wale Mungu alinipatia ndani yao, maisha yao ilikuwa ni dhiki, ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni kilio. Najaribu kusonga sisongi, najaribu kupaa sipai. Kila jambo Mungu fanya na sababu kwa maisha ya mwanadamu. Mungu anaweza kuyaleta magumu, uone kwamba hapana Mungu katika maombi, hapana Mungu katika madhabahu. Hili na katika imani yako ijaribiwe, uone kwamba umesimama mahali gani. Hata unaweza kutoka mahali hapa na upigiwe simu ya kwamba kesho hakuna kazi, kuja uchukue barua. Kesho mke wako amefunga ameenda. Kesho mama yako alitoweka akaenda. Jipe moyo, fungua mlango, bisha uingie, kaa ndani yake, atakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukae ndani yake. Hata kama licha mambo mtu ameenda, hata kama mambo ni magumu, najua anaweza. Oh Baba Mungu wa huruma, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu. Yes, wacha roho yako imtamani Mungu. Hata licha mambo ni magumu, my daughter, my son, kama mtamani Mungu. Hata licha mambo waliokuweko watakutowekea, watakaa kando. Shika sauti ya Mungu, jinsi ulivyobisha ukafunguliwa, ulikuja peke yako. Haleluya! Sema amen. Shikilia pale, ambie Mungu, nilitembea peke yangu nikibisha. Kuna alikuja na shida zake aina mbalimbali. Nilikuja nikakaa nikasema kwamba so many people, ama watu wengi sana, sijui inatuandamanga sisi Waluhya, lakini sio Waluhya wote, Waluhya wachache. Ndio maana wengine bado tumekwamilia, na hata sio Waluhya peke yake nilifanya, hata kabila zingine zote. Watu wengi hutaka miracle, hawajamkaribisha Yesu, hawajabisha, but need the miracles. When you want that miracle, you are supposed to bisha and then to donjo and then to stay and then to listen God anasema nini. And then if your miracles yote unahitaji, God will give you. Ni kwa sababu umemshika Mungu. Yesu mwanadamu akasema uongo. Sema amen. Lakini Penina yule anayejiweka kwa Mungu atakuja atabomoa. Kabla ahadi za Mungu zifike, atakuwa amekumaliza. Mtu wa Mungu, kuna mambo ujumbe wa leo tushike, tupishe na kukaa katika mkono wa Bwana. Sema amen. Wengine tukauliwa hata imani. Unapotoa chochote pale, wewe utafungwa, utabarikiwa. Mpaka wengi tumewacha madhabahu ya Mungu ikilia, ni kwa sababu hatuwezi kutoa. Sadaka ni tabu, tithe ni tabu. Si kana kwamba Mungu hayuko, si kana kwamba Mungu hasikii. It's only you yourself Wakati ulipokuwa unang'ang'ana, wakati ulikuwa unatoa, kuna mambo mengi ulikuwa unayaona. Wakati ulipokunja mkono wako, basi Mungu akakaa kando. Rudi katika kubisha tena, rudini kubisha katika malango ya Mungu. Wacha Bwana akae ndani yenu na yeye akae ndani yako, na utaona Baba akitenda mambo makubwa yaliyofichika katika siri. Sema amen. Siri ni Yesu. Siri mpendwa ni Yesu. Siri mpendwa ni Mungu. Shetani anaweza ingia hata angamize kanisa. Kuna wakati mwingine kuna wakati nimekuwa nikiongea na watumishi wangu wa Mungu nikiwaambia kwamba tunaweza furahia ukuja hapa na magari makubwa, ukuja mahali hapa na msaada kubwa, lakini umekuja kuangamiza watu 10 ama kuja kuua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona tumeona haya mambo yakifanyika. Tumeona hili jambo likifanyika katika huduma huu. Hili ya kwamba huduma wa Mungu usisonge, huduma wa Mungu uishie mahali hapa. Na yeye atakuwa wa kwanza kuambia kwamba mahali pale hapana baraka zozote. Na alisahau alikuja kama hana chochote. Alipobisha na Bwana akafungua mlango na akakaa ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Tulishike jina la Yesu Kristo. Yule Mungu uliyemshika, yule Mungu unayemtumainia, yule Mungu unayeomba, usije ukaangamizwa na mwovu shetani kwa kusikiliza sauti ya kwanza. Maana katika kitabu cha hiyo Ufunuo tu bado kuna maana niambia, sio hiyo mstari. Na tarumbete italia, itakapolia walio wafu watafufuka. Sema amen. Usije ukapatikana ukiwa wafu. Fufuka katika ile imani iliyopondwa na Penina. Fufuka katika ile imani Penina aliyoua. Anza kufufuka, mwambie Mungu, nataka nikae ndani yako na wewe ukae ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Utaona mambo mazuri Bwana akiyafanya, Mungu akikupanua viwango vya juu zaidi, maisha yako yakibadilika, utaona Jehova akifanya kazi iliyo njema. Vijana tutasimama katika mataifa, tutamwitukuza Mungu. Hatutakata tamaa ndani ya huduma. Vijana wamekata tamaa ndani ya neno la Mungu. Wanapoona walio wa mbele njia zao zikiwa mbaya, wanapoona vitu vikienda mfurahishi Mwenyezi Mungu, wanasema kwamba hamna haja na vijana tuokoke, hamna haja na vijana tusimame. Nawaambia siku ya leo, vijana mlio mahali hapa, ibada ni yetu sisi vijana. Wacha tukasimame katika neno la Mungu, wacha tukabishe neno la Bwana, wacha tumkaribishe tena Yesu ndani mwetu, wacha tukayasimulie yaliyo ya rohoni, maana tumeambiwa Penina yuko na kazi yake ni kumaliza na kuua. Lakini tunaposimama katika sauti ya Mungu kwa kubisha malangoni pa Bwana, utapata kijana umefunguliwa, kijana hautalia tena na utajuta katika wokovu wako, ni kwa nini niliokoka. Bwana Yesu asifiwe.